Naam, Sheikh Kitahaga. Sasa vipi wewe unamfahamu Sheikh Abu Zanira, huyu kijana ambaye alikutumia radi msafirisho?
Mi namjua huyu jahili murakab, namfahamu, ni katika yale makundi ambayo elimu zao huwa ni chache sana, ambao na elimu chache ni sumu.
Na vipi kuhusiana na hadithi ambayo aliitoa, uone kabisa ilikuwa ni dalili ya wazi kabisa kwamba wewe upo katika makosa?
Namsikitia kwanza, fani ya hadithi hana, haelewi chochote, ni mtu wa kunukunuku. Na mimi nimemtizama tu kwa sababu nimesoma mantiki, namjua huyu ni mtu wa kunukunuku. Kwanza kuna wanavyuoni wamezungumza hadithi, sitaki kuingia huko sana. Wengine wamezungumza hadithi ni dhaifu, lakini sitaki kuzungumza udhaifu wa hadithi. Nije kwenye hadithi wamezungumza man tashabaha bilqaum
Naam. Shekhe, sijakuelewa kidogo hapo, naomba hebu rudia call. Unasema kwamba
au man tashabaha biqaum.
Subhanallah. Naam. Naam, sasa labda turudi kwa Sheikh Uthmani. Vipi kuhusiana na hadithi hii ambayo kaizungumza Sheikh Kitahaga hapa, vipi kaizungumza, ndivyo inavyozungumza hadithi hii ama kuna walakin kidogo katika hadithi hiyo?
Hata kuzungumza hajui anachozungumza.
Sasa kwa kumsaidia Sheikh Uthmani huyu ndugu yetu Sheikh Kitahaga, hebu hadithi hii inasomwaje au inatamkwaje?
Hadithi inafahamika, hadithi maarufu, hata awamu nasi wanaitamka, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume ndo akasema hivyo, yeye anasema man tashabbaha bilqaumi, ambao hata matamshi ya hadithi hayafahamu, kisha anakwambia hadithi ni dhaifu.
Naam Sheikh, the way nilivyokusikiliza na unaonyesha wazi kabisa kwamba wewe huwakubali sana mashekhe wa kisalafi. Sasa sijui wewe ni unawapenda mashekhe wa dhehebu gani shekhe? Wewe watu ambao unaona unaweza ukaweka karibu yako ni watu gani shekhe? Ni mashekhe gani?
Mimi nawakubali sana mashehe wa Kianswari wengi, kwa sababu sisi tunakhtalifiana baadhi ya mambo tu, lakini wewe ni jahili murakab, huelewi chochote.
Sasa bila kusahau moja kwa moja shekhe, kuna swali lingine nataka nikuulize. Sasa hili jina la Kitahaga umelipata kwa ajili ya
Kula wali.
Ala, nitaka kujua hilo shekhe wangu. Sasa nirudi kwako Sheikh Swafu, unalizungumziaje hili jambo la huyu bwana kuwa na sifa hii ya kuitwa Kitahaga? Hili swala wewe unalizungumziaje?
Uroho tu unamsumbua. Cha chakula cha siku moja kitakuondolea nini? Kitakusaidia nini? La yusmin wala yughni min juu.
Sasa nirudi kwako Abu Zanira, nadhani umemsikiliza vizuri kabisa Sheikh Kitahaga kutokana na radi msafirisho ambao uliomtumia kaisikiliza vizuri kabisa na akaamua.